Kwa hiyo umemfukuza?
Ndio hivyo. Nimeshindwa kuvumilia, ikabidi nimfukuze.
Unasikia Bulu?
Ndio.
Yaani umefanya vizuri, umefanya maamuzi ya kidume. Chukua begi langu tusiongee sana. Peleka ndani.
Lakini kumbuka ndugu yangu, mchawi pesa.
Mchawi ni pesa pamoja na mgabujo.
Ah. Wewe hauishiwagi maneno Ndekere. Ila wewe Ndekere wewe.
Haya wana. Yaani kwa kweli huyu Ndekere ni intelligentsia engineering foundation wa maisha. Ndio mimi. Bulume maliza wasiwasi, kila kitu kimeenda sawa sasa hivi. Kwisha maisha haya. I say.
Wambuka, Wambuka.
Halo, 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 halo. Mama mrembo. Habari yako?
Baba Madera.
Hii sio Madera. Hii ni pambakari. Acha nikwambie uzuri wako ulivyo mrembo. Yaani ulivyokuwa unakuja. Yaani uzuri wako ndio ulikuwa unazidi kuongezeka. Yaani kutoka kwenye 500, 2000, 3000, 1000 mpaka 100,000. Ukweli wewe ni mzuri.
Ndabwe.
Eh?
Wetaka kilelo.
Unanijua? Malaika wewe. Sasa wewe ni malaika yupi?
Bibi Mihayo utandebile?
Eh? Bibi huyu?
Ina maana Ndabwe Bibi Mihayo wanjimira kwa.
Sasa haya ni macho yangu au ni vya inokora? Sasa basi nisamee tu bibi, lakini bibi naye ni mke, lakini sasa nisamee tu huku nilikotoka huku. Yaani kuna watu wamenipa unyama wa bila mchuzi. Kwa hiyo tusameane tu. Jamani. Wewe Ndabwe wewe. Wewe ni wa kumtongoza bibi Mihayo kweli?
Hena bayanda ba mzengugu. Hemba betireki. Bangi bareiza barutukana tuhahakaya. Ondabwe namwe alenitana malaika. Hivi kweli nkano anijimira kwa nkano Ndabwe kweli? Dunia ya shiragete.
Wambuka, Wambuka, moyo wangu umeteseka. Wambuka, oh Wambuka, nani atanifuta machozi haya? Wambuka, Wambuka. Jua linapozama nadhani juu ya
Dada samani.
Bila samani.
Habari?
Salama, kwema.
Salama. Wewe ni mwenyeji hapa?
Ndio.
Bwana dada, nimepotea.
Umepotea?
Eh. Nimezunguka huku na huku lakini bahati mbaya nimesahau njia nilipotokea. Vipi? Hii njia inaweza kunifikisha barabara kuu?
Oh, inakufikisha.
Ndio.
Ukifika pale mbele kuna njia zimegawanyika. Kuna inayoenda kushoto, kuna nyingine kulia.
Ndio.
Kwa hiyo unapinda na hiyo ya kulia, moja kwa moja utafika.
Asante. Nashukuru sana dadangu.
Asante. Samani kaka.
Bila samani.
Wewe ni mgeni?
Mimi ni mgeni kabisa.
Oh.
Ndio.
Unaonekana tu.
Kweli.
Unaitwa nani?
Naitwa Bahebe.
Bahebe.
Nani mwenzangu?
Naitwa Benzle.
Benzile. Jina zuri sana. Nashukuru sana dada.
Sawa.
Nyota za usiku zinang'aa juu, mbegu za maisha zinakuwa shambani, ng'ombe wakiranda kwenye uwanda mpana. Maisha ni zawadi ya mkulima shujaa.
Haya maisha yamekuwa ni matamu ukiwa na hela. Ukiwa na hela.
Lekere.
Nini?
Lekere. Njoo.
Oi.
Njoo.
Kwani nini? Uduwe. Hii mama yake na mtoto yuko wapi sasa?
Sijui.
Yake na mtoto uko wapi? Jameni. Eh? Mama yake na mtoto uko wapi? Buruwe silent. Eh? Au Buruwe yuko ameenda kujisaidia. Eh? Jameni. Eh? Au ametoka njia panda huko. Akaja akamwacha mtoto akaenda kukata vichwa vya dagaa humo porini. Jameni. Na mtu mwingine haina huruma kabisa. Anamwacha mtoto hivi kweli?
Ndekele. Huu ni mtego.
Kweli Burube.
Twenzetu.
Ngoja. Ngoja. Oh, my. Mihayo. Yaani unasema kabisa kuwa katoto hako ni kakwangu?
Ndio, huyu mtoto wa kwako.
Mihayo. Hebu ngoja nikuulize swali. Una muda gani umetoka humu kijijini?
Nimetoka hapa na mimba ya mwezi mmoja. Nimeenda kuishi huko miezi 8, nimeishi wewe, nimejifungua. Haya, mtoto wako huyu hapa nimekuletea na wewe. Ulee.
Mihayo. Mimi nitaaminije Mihayo kuwa hako ni katoto kangu?
Kwa hiyo wakati unanigeuza geuza kaa chapati, unanigeuza geuza unacheka cheka na wewe meno kaa umbo. Ulikuwa unategemea nini? Eh? Ulikuwa unategemea nini nakuuliza? Kwa hiyo ukategemea utapanda mbegu. Mbegu yako hii hapa baba, nimekuletea na wewe ulee. Sijui unanielewa. Utake usitake, utalea mbegu yako hii hapa.
Mihayo. Kukugeuza geuza kuwa chama. Unasikia? Ilikuwa ni starehe ya watu wawili. Unanielewa? Tulikuwa tunakata vichwa vya dagaa chumbani, tunapata starehe. Halafu leo unakuja kuniambia Ndekele, nimekuletea kachocho. Nilikuwa na shida na kachocho mimi? Niambie, nilikuwa na shida na kachocho? Usinichanganye Mihayo. Nisikuone umekanyaga kwangu. Kwa Bisho Ndekele wa kijiji. Wengi wananijua hapa mimi ni Bisho wa kijiji. Alikuja na mwingine akajipendekeza, timua. Mimi ni Bisho. Chumbavu zako. Wewe, koma. Ukome kabisa.
Wewe Ndekele wewe.
Kama ulipo koma koma.
Wewe Ndekele. Ndekele.
Hey!
Aya, jifanye mjanja na hizo miguu zako kama mpanti. Tajua nitachokufanya mbwa wewe.
Chumbavu.
Wambuga shamba la ndoto zetu, ndani ya mavumbi kuna uzuri wa kweli. Wambuga penzi linalopona hata mawingu ya
Ndekele.
Eh?
Twenzetu.
Burume.
Twende.
Huyu mtoto tumchukue. Hatuwezi kumwacha mtoto wa hivi.
Ndekele.
Eh?
Kisheria hatuna idhini ya kumchukua huyu mtoto na kuishi naye sisi. Kwa kumsaidia tu, tumchukue tumpeleke kwenye vyombo vya dola.
Burume. Huyu mtoto hatuwezi kumpeleka kwa Dora, maana Dora alimwaga pombe yangu. Si wewe unajua kabisa Burume. Anataka aenda kamuue.
Ndekele.
Eh.
Simaanishi huko unakomaanisha, namaanisha sheria.
Burume.
Kumpeleka kwenye vyombo vya sheria.
Huyu mtoto wangu siwezi kumpeleka kwenye sheria ambapo na mimi ni sheria.
Hey.
Sio, unaelewa?
Huyu tayari amekuwa ni mtoto wako.
Eh. Burume. Akili imeruka. Hata hivyo huyu ni mwanangu kwa sababu ni malaika na mimi ni mtakatifu Ndekele, kwa sababu malaika na mtakatifu ni kitu kimoja. Eh.
Sasa
Eh.
huyo mtoto tumbebe.
Eh.
Mambo mengine tutazungumza huko.
Sawa. Mamangu huwezi ukambeba wewe Burume, huwezi. Lazima abebwe na baba yake.
Amekuwa mwanako huyo.
Ewe. Usipige kelele hapa. I see. Oh, I see. Twende.
Acha nikusaidie mimi. Wewe umelewa. Leta.
Ya. Jamani. Baya vizuri Burume.
Tulia wewe, twende.
Mihayo. Kweli unaamua kunikomoa kabisa mimi? Mimi Mimi sawa, ila nisilaumu sana kwa sababu hako katoto kananifanana mudomo, yaani ile mudomo langu kama la kenyewe, halafu nalipua kama la baba yangu mzazi kabisa. Kwa hiyo huyu ni mwanangu mzazi kabisa. I say.
Ndekere.
Na
Twenzetu bana.
sio mbavu. Maana nakuja. Ah, Urube. Urube. Msiniache. Unataka ukamuue mwanangu eti? Unataka ukamuue?
Kumbe huyu tayari amekuwa mtoto wako eh?
Huyo ni mwanangu. Hata ufanyeje huyo, wewe huzaaji.
Najua wewe.
Shenzi wewe, nimekukomesha.
Utaijua thamani yako siku utakapoacha kuwasumbua watu ambao walishakwisha kukuacha. Wanadamu ni wabaya sana, tena wabaya sana. Ukweli huo fundi, eti fundi, mzee fundi, wanadamu ni wabaya sana wabaya sana. Ili kujua wanadamu ni wabaya, hebu angalia umbo la umbu na kofi analopigwa umbu, hepa, utadhani kinapigwa kiumbe cha kilo 10. Wanadamu ni wabaya sana. Nikwambie sasa, ili kupunguza maadui ni lazima ujikinge na marafiki zako, kwa sababu adui hutokana na urafiki. Kikwetu tunasema echiri kukulya chilio mwenda gwawe, yaani kikulacho kinguoni mwako. Hey, mtu unacheka naye huyo huyo ndo ananyemelea mke wako, huyo huyo ndo ananyemelea mbuzi wako, huyo huyo ndo ananyemelea kila kitu kilicho kwako. Anajifanya hey, rafiki, hey, rafiki, kana tomoka tomoka. Fundi, fundi, tengeneza baskeli yangu haraka, nataka kwenda mbali, yaani nataka kwenda Cambodia, Cambodia huko Marekani. Sina kwambia, umeniangalia tu, umenidharau. Mimi na kiwanda, profesa, msomi, mwalimu wa walimu eh? Mimi ni mwalimu wa walimu, Rubea, mzee wa ndani kwa ndani. Nani anabishi eh? Mtu atacheka anakupenda hey! Kumbe ni adui mkubwa, anakunyemelea. Tuwe makini, tuwe makini. Ehe, nagamba fundi, unaniangalia leo, huri wewe, huri.
Wambuka, wawambuka, moyo wangu umeteseka. Wambuka, oh Wambuka, nani atanifuta machozi haya?
Mama, mimi nywele zangu zinaniwasha.
Nyumba. Ah, kusuka naye.
Si nilienda kusuka huko saluni mama.
Kusuka simzeye.
Sura bibi.
Sura. Uleni sura. Nena kuli chama kabila kangwanoko. Ahana kisukuma du. Mwangaluka na mwadera. Waniko.
Madere bibi.
Gaisa.
Gaiza. Shikamoo shangazi.
Marahaba. Wewe, huu ndo muda wa kutoka shule kweli?
Mwalimu katuagiza hela ya walimu wa kujitolea na hela ya mlinzi.
Shilingi ngapi?
5,000 ya mwalimu alafu 3,000 ya mlinzi.
Ango hena ne eleme iyo nene. Ya kuizi kufunya heraha. Alo cha kono mponoko. Kwanza wewe na tawa kulio gete. Ulibona ulendo. Ubesa hanaha urukula kwena sabo duhu.
Hii, Bagosha mihayo. Wiza ng'wanike wane. Eng'we. Aligalukaga. Ye, bagosha. Ebu nukono. Ye, bing'we.
Yaani mambo yako hujachaga tu na wewe.
Hawa na kawaida tu. Unajua mihayo, kile kipindi unaondoka, sawa?
Mimi nilijua kabisa Liwambuga lyakupulile.
We.
Eh.
Yaani mimi niolewe na mwanaume kama huyo ananuka beberu tu. Siwezi.
Wakosha ningeshangaa. Yaani Mihayo kweli aende kwa Liwambuga linalonuka, halijui kuoga, ashindwe kuja kwa Matulanya. Hii, wakosha gete.
Siwezi kabisa.
Sasa ulidewa Mihayo wanile jano. Aho nalibyalwa hospitali ya Kanina kuniwila ng'onone yani ukalilano nunene yali siri yane duhu ila nakulilila bebe.
Ila kuna watu humu duniani ni waongo.
Kweli kabisa, yani pale hospitalini kipindi nazaliwa niliyekuwaga namulilia ni wewe.
Kweli?
Eh.
Basi asante.
Basi bwana, asante pia. Kwa hiyo sasa Mihayo, si umekuja mama yangu jamani, kale kampango ketu sasa kakuoana vipi?
Mpango wa kuoana sasa hivi hapana. Bado namlea bibi yangu kwanza. Unajua ndo kwanza nimefika hapa.
Anto Mihayo, nena lete eba witaka tu kwa ajili ya Liwambuga. Maana lili ajaga na haka imwe kujufoka. Lileta hii nimba ngumbe yalyo.
Mimba?
Eh.
Wewe unaona mimi na mimba? Eh? Niangalie vizuri, kwani mimi na mimba? Au nina mtoto hapa?
Hamna.
Sasa
nena lekwira nakutole hangi nankulile makashiru tanitogilwe ruru nene.
Shika hiyo.
Nuno. Yasa.
Mwache tu mama.
Yeah. Eh? Watokwa.
Asante shangazi. Haya.
Kwa boka ura kuchari. Twatulezi kolye.
Bibi, nachelewa kwenye chumba cha mtihani.
We tuzuke wangu wangu ulye. Umirembe ngwachira kaminzi. Nuko shaka hatari. Namba minzi kakulinda. Mirembe wewe. Mirembe. Ungwani kuyo. Namba minzi kakulinda. Paka mwaka ngima. Alicha kuminzi. Jakatoro kwisuri.
Bye shangazi.
Okay, make it non kimbere kete ngomi. Katona basomba shokwa noko. Ah? Ila ngwani koyo. Wana ole tutekeja kutwenela sabotu. Bona kakubikitebebe. Ehe.
Bibi, nimalizie mimi niende kwenye shughuli zangu.
Kwa kweli.
Nikwambie kitu sasa, sawa? Mwenzio, si uliniacha mimi bado ni kibarua. Na mimi nilitokaga sasa nikaenda kusoma. Nikaenda kujiendeleza na elimu yangu. Nikaenda kusomea masuala ya ujenzi. Kwa hiyo mimi sasa hivi hapa nilipo ni mkandarasi. Yaani ni engineer.
Mkandarasi wa nini?
Mkandarasi wa nini? Mihayo. Ogosha, Mihayo, lina kashikuba kadoyi.
Yaani na wewe.
Niwelage shilulu Mihayo.
Matulanya.
Naam.
Nilikuwa naomba uniruhusu niende kwanza nyumbani nikamwone bibi yangu. Unajua bado sijafika nyumbani kule.
Sawa.
Niende afu tutaongea. Eti.
Sawa, haina shida. Mimi si ninakupenda na wewe najua unanipenda. Kwa hiyo lolote utakaloliongea, mimi niko tayari. Eh? Kwa hiyo unaniachaje sasa? Si unajua ni siku nyingi jamani. Mihayo.
Ai, hapo.
Eh? Ai, wakosha. Asante.
Haya.
Mihayo. Ingwe kakini leo hanga ka Mihayo bakosha. Haya gete nalichila gete mushikuta teke ng'wana wangi. Yeah. Ingwe. Yeah. Paka numili gwayega. Mwili umefurahi.
Wambuga, shamba la ndoto zetu, ndani ya mavumbi kuna uzuri wa kweli. Wambuga, penzi linaloponya.
Mwanga wa alfajiri tunaota, kucheka na kulia ni sehemu ya safari. Hata ukimya wa nyota una maana. Moyo wa mlimaji hauchoki kupenda.